Imekuja kwa sababu kila mtu anataka pesa. Maandiko imeandikwa hivi, nyakati za mwisho watu watapenda pesa kuliko Mungu. Mnadhani wakati gani? Ndio hii. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Na makuhani nao wanapiga mbio kufanya watu kwa project wapate magari. Atukiwa bishop bila gari wewe si bishop. Wapate makanisa kubwa kubwa, kanisa kubwa kubwa, lakini neno hawana, ni siasa. Lakini Mungu anaenda kuandaa kuhani, hamtaamini Kenya. Bwana Yesu atukuzwe. Mungu anaenda kuandaa kuhani ambayo mmedharau, ambayo mliona ako chini, ule ako kule, kumtoa kule kama Daudi, atakuja kuambia ukweli na Kenya haitauzwa, itakombolewa. Bwana Yesu atukuzwe. Maandiko inasema Mungu akaangalia duniani aone mtakatifu, hakuona hata mmoja. Mungu anatafuta kwa familia yenu, kuhani ni nani? Familia yenu imezama katika roho ya umaskini. Ni nani huyu atatoa familia katika roho ya umaskini? Familia yenu mnazika kila siku, kila mwaka mnazika, kila mwaka mnazika, na tumeokoka. Tumejaza malugha raka baka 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 raka baka baka, na watu wanakufa. Sasa hiyo ni kujaza Roho Mtakatifu. Bwana Yesu atukuzwe. Tumejaza kizungu mingi na watu wanakufa. Haiwezekani umeokoka na kwenu ndio makaburi imepanga. Huyo Mungu yuko wapi? Waamuzi 6:11. Malaika wa Mungu anamwambia Gideoni, e shujaa, Bwana ako na wewe ukiwa pamoja naye. Anamuuliza Mungu, ikiwa Mungu yuko, mbona mambo haya yote yanatupata? Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Wakati mmoja nilikuwa naambia kila siku, ilibidi nikasirike. Mama yangu mgonjwa, dada yangu mgonjwa, ndugu yangu anavunjika sijui nini, sijui ameumwa na nyoka, sijui nini. Nikaambia Mungu, haiwezekani mimi umeninua kama kuhani kwa hiyo familia na kila siku tunaishi hospitali. Lazima ufanye uamuzi ndio hiyo roho itoke. Lakini kama unafurahia hiyo roho na umeokoka, wewe haujaokoka. Uhubiriwe ubiri tena upya, ufundishwe wokovu ni nini. Maana ya Mungu kuinua uokoke, anahitaji ufanye kitu. Hezekia anapewa kazi na mfalme, lakini anakosa amani. Mfalme anamuuliza, kwa nini umekosa amani? Kwa nini usoke na kunyamana? Akamwambia, siwezi zidi kukaa hapa na familia yangu wanateseka. Niruhusu niende nikate miti nikajenge boma letu na nchi yangu. Mfalme akamwandikia waraka, barua, akapitia kwa ule mtu ambaye anasimamia idara ya miti, akata miti, akaenda akajenga tena upya. Alifanya nini? Alikasirika. Haiwezekani wewe umeokoka, wewe ni kuhani, unafanyia Mungu kazi katika nyumba yake, lakini kwenu ndio mnazika kila siku. Huyo Mungu yuko wapi? Bwana Yesu atukuzwe. Maandiko inasema hawakumpokea Mungu, ila walimpokea kwa kupapasa papasa tu. Dunia ama watu wanapapasa Mungu badala wamshike Mungu. Tafuta huyu, si amesema yeye ndiye nafaa aondoe mauti. Mtafute kwa bidii, hata ukipigwa vita na marafiki na majirani, usiangalie hizo vita. Tafuta huyu aliyebeba baraka zako, umshike hivi, kamata pindo, shikilia. Usimwanda aliwaimbia, shikilia, usimwache. Yakobo akamwambia Mungu, alichoka, akaambia Mungu, haiwezekani mimi kutumikia, lakini naishi kwa hali kama mtumwa. Nikiweka hii nanyang'anywa, nikifanya hii nanyang'anywa. Ilibidi Yakobo amtafute huyu Mungu na amshikilie hivi. Alipigana vita na Mungu, akamwambia niachilie niende.
Akamwambia, sikiza, sikuachilii mpaka unibariki. Huyu mtu ambaye anaitwa Yesu, huyu Mungu anaitwa Yesu, huyu ni mtu wa kukamata. Bwana Yesu atukuzwe. Huyu ni Mungu wa kukamata. Ako hapa, unajua ako hapa, ako hapa. Ikiwa geruba ndani ya meli, mashua inayumba na Yesu yuko ndani, anajua. Hawangemkamata mbio, yeye bwana, tunyamazishie hii kitu, wangekufa. Ndivyo ndivyo hayo magonjwa, hayo madeni, hiyo roho ya divorce inakusumbua, maana hujajua huyu, hujakasirika naye. John 14, Thomas anambia, wewe Bwana, tuonyeshe Baba, imetutosha. Wacha kutuambia Baba anaenda anarudi, tuonyeshe Baba. Ilibidi awaambie, sikizeni niwaambie ukweli, mimi ndio Baba. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ilibidi awaambie ukweli. Thomas akamwambia, wewe kama wewe ndio Mungu, ulikufa ukafufuka msalabani, nionyeshe alama. Ilibidi akamatwe, tuonyeshe, nionyeshe alama kwanza ndio nisadiki ndio wewe. Ilibidi Yesu akuje aende akuje kwake peke yake, akamwambia sasa angalia ndio hii. Akamwona akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. Akamwambia, kwa kuwa umeniona na umesadiki, una heri. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Tomaso ilibidi aambie, wewe tuonyeshe alama ndio niamini. Wewe unafikiri ilikuwa imani aina gani hiyo? Injili inataka watu visirani. Si ukipigwa kidogo unarudi nyuma. Ukigonga kidogo na hapana. Hapa sikiza devil. Hata kama umenizuia kwa hii kazi nitapita tu. Injili nataka ukiambiwa wewe hapa una nuru, unaambia hapana sina. Wakuonyeshe ndio hii imemea, ambia sina. Uangalie katika ulimwengu wa kiroho, ambia sina, mpaka wakuone kukua kichaa wa Injili. Wakuone kuwa kichaa. Kuwa ili ndio ufanikiwe kushinda shetani uwe kichaa. Bwana Yesu atukuzwe. Ili ndio ushinde roho inayekukamata lazima uwe kichaa wa Injili. Hebu angalia Ezekiel 37. Huyu mtu anaulizwa na Mungu, wewe hii mifupa mikavu inaweza pata uhai? Akagundua wewe unanijaribu. Sio unajua inawezekana. Unaona imani kama hiyo? Akamwambia wewe, kwa mfano Lea ndio huyo hapa. Lea, hii chupa inabeba maji. Naambia sio nimeleta. Usi unajua inawezekana? Inawezekana. Mungu anaweza kuja kuchukue ukose hata shilingi kabisa na kutumia mtu. Ruth, nipe shilingi 500. Usiseme sina, mwambie nipe dakika kidogo tu nitakuwa nimepata hizo pesa. Tunaishi kwa imani. Mungu hakuumba dunia, hakuchukua udongo akasema naunda mbingu, naunda hii, naunda hii, naunda hii. Hapana. Alinena na iwe na ikawa. Imani ni kitu ambacho usichokiona. Bwana Yesu atukuzwe. Sasa hii wacha kuona una pesa, ukiona tu wakwambie kesho utapata pesa, sitapata. Basi hiyo ndio imani yako. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Wacha kujiwekea limit. Wacha kujiona uwezi. Ukisema uwezi, hauwezi. Ukisema mimi ni masikini, umekubaliana. Devil anaandika, ameandika kwa neno, yeye ni masikini. Siwezi mimi kupata hiyo kitu. Ameandika mimi siwezi pata. Ukisema Mungu nipe, anaambia Mungu utampeaje? Na imani yake amesema hawezi. Angalia, ameandika ndio hii. Iweni mkiwa na imani kidogo kama punje ya mbegu ya haradali, mwaweza kuambia mti wa mkolosai, ng'oka ujitupe baharini. Niwape imani moja kidogo. Mama moja nilishangaza kule Narok, Masai. Napendanga sana kuombea Masai pia. Huyu mama nilihubiri kuhusu siku moja mbegu kidogo ya haradali. Alikuwa mama mkongwe sana. Nikasema mbegu kidogo ya haradali inaweza kung'oa milima. Na nikatia watu moyo imani.
Mbegu kidogo inaweza. Si nikamaliza kuhubiri. Huyo mama akakuja penye nilikuwa nataka ule pastor alihubiri hapo. Nikatafutwa nikaletwa. Kaambia pastor, umesema kuna mbegu inaweza ng'oa mlima? Nikamwambia yes. Akaniambia pastor, kwangu kuna mlima kubwa sana. Na mimi nimejenga nyumba mbele ya hiyo mlima. Siwezi amka asubuhi nifanye kazi zangu. Maana hiyo mlima inakuwa imekinga hata jua ikuji kwangu haraka. Na mimi baridi imenishinda. Sasa inabidi niamke late. Hii mlima imefunika pale kwa nyumba yangu, hata siwezi lima chochote kwa hiyo shamba. Mpaka njaa watu wanalima, lakini mimi hata siwezi lima. Nikilima haizai. Akaniambia pastor, nataka unipe hiyo mbegu, hiyo mbegu kidogo hiyo, ukuje uniwekee ama unipatie niweke kwa hiyo mlima, hiyo mlima ing'oke. Mama Masai akaniambia hivyo. Nami nikamwambia mama Masai, ni sawa, hiyo mbegu iko. Nitakuja kwako Jumatano nilete hiyo mbegu. Nikaambia reverend wangu, pastor wangu, tukaenda. Kufika kwa hiyo baba, mama akachinja mbuzi. Si amejua mbegu imekuja kung'oa mlima. Ah, bali wararue mbuzi. Pastor, pastor, mbona tuchinjie mbuzi yote? Tumemdanganya mlima itang'oka. Itang'oka aje pastor? Angalia vile mlima ni kubwa. Maybe tractor ikuje ilime tu na ni miaka. Ilibidi nikaona nyinyi mnataka kuvunja imani yangu. Ilibidi niondoke penye walikuwa. Nikajipa shughuli kidogo. Bwana Yesu atukuzwe. Mama tukakula, tukakunywa, akatuambia sasa pastor, hiyo mlima ndio hii. Nataka ing'oke. Masaa imefika. Kuangalia pastor wangu wako baridi. Bwana Yesu atukuzwe. Ilibidi nami nikamwambia Mungu, nataka ufanye kitu ambacho haijaifanyika. Nikaenda kwa hiyo mlima tukasimama. Pastor anangojea pastor atang'oe mlima namna gani? Na unajua kuna Masai karibu watano wamekuja hapo kuja kuangalia vile mlima inang'oka. Nilibeba kitu kinaitwa chumvi, si ni agano. Chumvi. Na nikaibadilisha kwa karatasi yenye si ya chumvi. Nikaiweka kwa mkebe ambapo ingine tofauti sana. Si ni mbegu kidogo ya haradali. Nikawa nimeiombea kwa hiyo siku. Kila siku nilikuwa naiombea hiyo before ifike siku tatu. Nikaenda kwa hiyo mlima nikampa kila pastor, chukua hii kidogo kidogo, kidogo kidogo, nikampa yule mama nikamwambia nataka utembee kwa hii mlima. Ukiambia mlima ng'oka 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 uende kule. Mwaga hii kwa hii mbegu. Ndio hii nimeleta hii mbegu. Jumasai anataka kumwambia kitu real. Yeye hajui mambo ya kiroho. Bwana Yesu atukuzwe. Yeye hajui mambo ya kiroho. Ilibidi nitumie hekima, nikampa chumvi akamwaga mwenyewe. Nikuja mwenyewe nikaanza kumwaga, nikamwambia tuchimbe shimo kila mmoja. Chimba kule, chimba kule, chimba kule. Ama pastor hata hajui kama hiyo ni chumvi. Si salt. Kachukua ile kubwa kubwa kidogo. Tukaanza kuweka tumbegu. Tukipanda. Tukaomba, nikaomba karibu 1 hour. Tumelala kwa hiyo mlima flat. Tukarudi. Na Masai, simona nimeweka hiyo mbegu, mama ndio, nimeweka mbegu. Rudi kwa nyumba tukashikana mikono tukaomba. After muda, nikamwambia mama, baada ya miezi 3 hii mlima itakuwa inang'oka hapa. Pastor akaniangalia. Nikarudia tena. Baada ya miezi 3 hii mlima itang'oka. Mama, nikamwambia kila siku kiamka asubuhi uangalie mlima. Mama ikawa kila siku anaamka sasa. Akifungua mlango anaamka mapema. Nilitaka kutoa uoga ndani ya huyu mama kwanza. Kitu kiko ndani yako, kitu cha kwanza ni uoga, uwezi, inabaki uwezi. Nikamwambia yule mama kitu utafanya. Mama anaamka asubuhi anafungua mlango. Macho ya kitu ya kwanza kuangalia ni ule mlima. Haujang'oka lakini utang'oka tu. Hivyo. Akiamka, haujang'oka lakini utang'oka tu. Haujang'oka lakini utatoka tu. Alinena ikapita miezi 3 ikaenda miezi 4. Hiyo haijang'oka, akanipigia simu nikamwambia sasa sikiza. Ndio Mungu anataka kufanya saa kitu itang'oka kabisa yote. Mama, na nikaingia maombi ya kufunga. Mama akiwa amekaa pale kwake aliona Prado ngapi? 4 zinakuja. Mama, hii mlima ni yako. Hey, mlima ni yangu lakini imenisumbua, nataka ing'oke hapa. Kama mama, tumepima kitu ya kwanza, barabara inafaa ipite hapa na tuweke hapa kando booster. Ni shamba eka ngapi? Akaambia ni eka 3. Ikabidi wakapima ile shamba, wakaenda kanunulia mama shamba kwingine, wakajengea mama jumba kwingine, nyumba nzuri, na hapo wakaweka booster. Barabara ikapita hapo.
Hallelujah.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Mlima ikang'oka.
Ni mahali panaitwa Narosura. Kama unajua kule Narosura ndani. Kule watu wajui Mungu. Unaona unahubiri na kwambia pastor, leta hiyo kampuni yako pande hii. Unaombea mtu asikie afanikiwa, pastor, kumbe kitu inaitwa Mungu kumbe ni mzuri. Hii kitu inaitwa Mungu.
Ukiombea mtu ukiwekea mkono haoni kama umeombea. Kuna mwingine hata mgongo atuombea mgongo unapiga ngumi. Pup, ama basi pastor imeingia. Sasa leo. Siku moja kapeleka pastor moja enda aombea akaweka mkono hivi. Mapasta ule mtu hajui kuomba vizuri. Hapo unapiga piga mgongo tum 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 tum. Ambia sasa basi imeenda leo. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Huko watu wajui. So, nataka nitoe uoga ndani yako leo. Umeona hiyo kitu nimesema huwezi nunua shamba wewe? Haiwezekani Pastor Elisha amemiliki mashamba, wewe una shamba. Utakuwa na wanyanyasa bure. Wewe ndio umiliki mashamba bwana. Bwana Yesu atukuzwe. Uende umiliki shamba. Upende usipopenda, nitakulazimisha mpaka utamiliki tu. Nitakupigia kelele kila siku, nitakuhubiria madeni ni mbaya, madeni ni mbaya mpaka unichukie. Lakini ndivyo ndivyo nitaifunga, na wewe uende ununue shamba, ujenge nyumba ukae. Bwana Yesu atukuzwe. Maana kuna vitu mliwekea uoga. Si mlishuhudia kuna kijana anaimba anaitwa Lewis. Kwa hii YouTube unaona anaitwa Lewis. Ule kijana pastor wake alimwekea roho ya uoga au hauwezi. Akawa akiimba wimbo wa kweli haziendi, lakini siku tulimutoa uoga, nikamwambia enda uimbe. Na nikamkoroni nikamwambia sasa enda uimbe, usiimbie wanadamu, enda uimbie Mungu. Tukamchukua tukaenda kwa Apostle Esther, nikamwambia sasa nataka uanzie hapa. Sasa hata kupata ule kijana ni ngumu. Maana anaenda kuimba akienda akienda. Maana ile roho alikuwa amejengwa ndani inakaa. Unajua kinachokaa ndani yako wewe si ndiye alikuweka uoga. Akasema hauwezi. Kwani wanayefanikiwa hawa na kununua mashamba si ni watu? Hawa ambao wanakopesha pesa si ni watu? Hawa ambaye sasa saizi unainamia kupewa chakula si ni watu? Chunguza walifanikiwa namna gani. Wacha kusaidiwa, chunguza alifanikiwa namna gani. Jifundishe kwake na wewe pia utakuwa tajiri. Bwana Yesu atukuzwe. Ukisaidiwa mara moja, mara ya pili saidia mwingine. Kuna mtu ananielewa hiyo? Najua nasema pastor leo amenichukia. Ukikopa mara moja, hakikisha next unakopesha. Ukipewa chakula leo, hakikisha kesho pia unapewa. Mtu akikupea nyumba yake uishi leo, ukitoka ushago, usikae hapo kupita siku tatu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Usikae hapo kupita siku ngapi?
Tatu.
Hakikisha wewe pia baada ya muda, hata wewe pia kabla hajaanza matusi kwako, uwe mwerevu. Ukipata 100 usiikule pia wewe, na hakikisha umechukua nyumba yako, maana itakuja mkikaa zaidi mutakosana na mutapigana, mutatusiana na utahukumiwa. Mtu ukiomba mtu leo kisu, usiombe tena kesho. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ukitaka urafiki idumu, hakikisha ununue, ndio pia wewe pia urafiki itadumu. Ukitaka kuwa adui wako, endelea kumuomba. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Si ati ya kwamba huwezi, ni uchovu wa akili. Ambia mtu ache uchovu wa akili. Ukiona naangalia chini tingize, ambia ni wewe naongea na wewe. Wacha uchovu wa akili. Ukifikiria kufanya kitu, akili inachoka. Hiyo ni roho ya umasikini, si ati huwezi. Unafikiria, ukifikiria kuweka biashara, unakumbuka mwaka jana uliweka ikaanguka. Unakaa hapo kukuwa caretaker wewe. Wewe siku utabandikwa majina, usikuje mbele ya Mungu kulia, Yesu ananichukia, wapige waue. Utajipiga na kujiua mwenyewe. Nirudie. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Wewe uliweka biashara na ikaanguka, na ukaweka akili yako ya kwamba ulilogwa, utakaa bila biashara, utakopa na utaomba. Ukiomba wataanza kuongea vibaya, wakikuongea vibaya utaanza kuwachukia, ukiwachukia utaanza kuombea maombi mbaya, na yatapiga rebounds, yatakupiga mwenyewe. Adui wa maendeleo ni wewe mwenyewe.
Ndio mtu akuroge, wewe mwenyewe ni mchovu. Nirudie. Spark. Nani anajua spark? Nataka kumaliza na hiyo tuombe. Nani anajua spark? Ha?
Magnet ama
Inashika nini? Kitu gani?
Chuma.
Inashika chuma, si ndio? Pata chuma inavuta, si ndio kweli? So uchawi inavuta uchawi. Ukiona huyo mchawi amekuweza, kuna roho ya ukahaba ndani yako, roho ya masengenyo ndani yako, maana ni vitu vya devil. Madawa ni vitu vya devil. Ukiona mchawi amekuweza, kuna tabia ziko ndani yako si nzuri. Namba 2, una madhabahu pia nayo ya madawa, maana imevuta madawa, inavuta
Dawa.
uchawi, inaenda mahali kuna
Uchawi.
Bwana tukuzwe. Uganga inafata uwalimu inafata uwali, udakitari inafata udakitari, pesa inaenda mahali zingine. Kuna mtu ameelewa hiyo kitu? Bwana Yesu atukuzwe. Ushaikuwa na njaa na ukienda kwa jirani yako utaambiwa leo tumaliza chakula tu saa hii, imeisha tu saa hii. Lakini ukiwa umeshiba, ukienda sikia kula hii, kula kula kula, na umeshiba. Lakini ukiwa na njaa ukitembelea rafiki yako hautapata chakula. Ukiwa na pesa utakopeshwa pesa. Ukiwa hauna pesa, hata uombe pesa hautapata pesa. Ukitaka kufanikiwa, anzisha msingi wa kufanikiwa, alafu utaongezewa. Nirudie hiyo. Ukitaka kufanikiwa, tafuta pia wewe kitu kionekane, ndio kianze kuvuta pesa. Nirudie. Bwana Yesu atukuzwe. Ukitaka kufanikiwa, jenga msingi kwanza. Wewe anza foundation yako, ujiheshimu. Ukishajiheshimu, anzisha kitu kia, afu pia uheshimu hiyo shilingi 50. Kikianza kuonekana, chairman atakuja kusupport. Lakini ukiwa umekaa hivi na unasema nitaweka hii na hii na hii, hata ukiambia Jose nipee 20 bob hatakupea. Ni mfano nimetoa. Pesa ufata.
Pesa.
So kama una pesa, tafuta kwanza yako alafu utaongezewa. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kama una pesa, tafuta kwanza yako alafu pesa huongea. Tusome kwa miguu yetu. Niko mbele zako Bwana wa mabwana, nahitaji wema wako Bwana wa mabwana. Oh, imba niko,
Niko mbele zako Bwana wa mabwana, nahitaji wema wako
maanisha Bwana wa mabwana. Oh, imba niko,
Niko mbele zako Bwana wa mabwana, nahitaji wema wako
wewe Bwana
wa mabwana. Niko mbele zako Bwana wa mabwana, nahitaji wema wako Bwana wa mabwana.
Amen. Unaweza tukuzwe. Nataka tusongee hapa mbele wote, turudishe hicho kiti nyuma.